Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana, nikukaribishe sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Leo naangalia mambo ambayo Marekani na China wanayataka kutoka Afrika. Tunakuwa na ushirika kati ya mataifa ya Afrika au bara la Afrika na hizi nchi. Mfano sasa hivi Mchina ndio yuko kwenye chati sasa hivi, lakini pia tumekuwa hivyo na ushirika hivyo hivyo. Lakini tukumbuke China na Marekani wanataka mambo kadha wa kadha. Leo nitaenda kuyataja mambo matano tu ambayo China na Marekani wanayataka huku Afrika, na hawapo kwa ajili ya kuisaidia Afrika. Hilo uliweke kichwani. Hawapo kuisaidia Afrika, ila wapo kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kuwa Mchina kama Mchina amejifunza mbinu ambayo mzungu aliitumia katika kulitawala bara la Afrika. Kwa hiyo naye amekuja na mbinu zilizoboreshwa zaidi, naye amekuja na chambo, kwa sababu anajua kuwa wale wakoloni wa kizungu walikuja huku na chambo za kuja kuwadanganya danganya viongozi wa Afrika, hasa wale machifu. Wengine walidanganyika, lakini kuna wengine pia walikuwa wanafanyiwa uvamizi. Bana, sio machifu wote walidanganyika, no, tulikuwa na machifu pia ambao au viongozi ndani ya Afrika ambao walikuwa ni wazalendo, ambao hawakukubali huo ujinga kutoka kwa hawa wakoloni hao wa kizungu. Lakini jambo la msingi mpaka sasa hivi Afrika mahali ilipokwama, kwa sababu haya mataifa makubwa yanajua ili uweze kuwa super power in the world, ili uweze kuwa taifa lenye nguvu hasa kwa mataifa yao yale kule, wanajua ni lazima uweze kuitawala Afrika. Ukiweza kuitawala Afrika ukaweza kuiweka mikononi, basi wewe utakuwa ni super power. Kwa hiyo nataka nianze hapa na jambo la kwanza kabisa kwako mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Jambo la kwanza ambalo kwa nini China kama China au na Marekani wanataka, nitaanza na China kwanza. Kwa nini China wanakuja huku Afrika? Ni kwa sababu ni kupata uhalali wa upatikanaji wa rasilimali za Afrika kuzipeleka China. Kwa unaweza ukaona asilimia 95 ya rasilimali zinazopelekwa China ni mafuta, madini na rasilimali zingine. Lakini pia Afrika kama Afrika, asilimia 85 imekuwa ikiagiza vitu au bidhaa kutoka China. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, ni interest ya kwanza kabisa kwa China kuja huku Afrika. Lakini jambo lingine au jambo la pili ni kuna kitu tunaita political support. Political support nitaongeaje? Nasema ni kama ule uhusiano wa kimataifa, lakini wao wanatafuta support ya kisiasa. Yaani wa China wanatafuta support ya kisiasa hasa kwa mataifa haya ya Afrika. Ukiangalia Afrika ina nchi 54 ambazo ni nchi huru, kasoro nchi mbili tu ambayo ni Burkina Faso na Swaziland, ambao wao ushirika sio, hawana ushirika na nini na China, wao wana ushirika na Taiwan, kasoro mataifa mawili. Kwa hiyo Mchina kama Mchina ana ushirikiano wa kidiplomasia na mataifa 52 ya Afrika, kasoro tu haya mataifa ambayo ni mawili tu ambayo nimeyataja hapa, ambayo mataifa haya mawili, la kwanza ni Burkina Faso na la pili ni Swaziland. Kwa hiyo hiyo ndio maana ambao wao sio washirika wao. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha pili, political support ndicho wanachokitafuta. Lakini kitu cha tatu ni kuuza bidhaa zao kwa kadiri wawezavyo katika nchi za Afrika, kwa sababu wanazalisha bidhaa nyingi sana, wana viwanda vikubwa sana China, wanazalisha bidhaa nyingi sana kwa ajili ya kuuza bidhaa zao huku Afrika. Hilo ni jambo lingine la tatu. Lakini jambo la nne ni kuwa China kama China ina watu sasa hivi wamejaa sana, population ni kubwa sana sana katika nchi ya China. Kwa hiyo wanachokifanya ni kutafutia watu wao makazi kwa ajili ya kuja kuwaweka kwenye hayo makazi, na eneo linaloonekana kuwa ni favorable kwao au ambalo linaonekana kuwa ni linaweza kuwasaidia au wakaishi vizuri au watu wao wakawaleta ni wapi? Ni Afrika, kwa sababu Afrika bado tunaita kuna kile kitu wanaitaga a virgin land, yani bado ni nchi mbichi sana, yani ni nchi ambayo bado kila kitu kikitaka Afrika unaweza ukakipata, tena kitu cha asili. Kwa hiyo ndio maana Ni sababu ya nne kama nilivyoongelea. Lakini sababu ya tano ni vile ambavyo sasa unaweza ukaona China kama China wana nini, unaweza ukaona ukiajiri wafanyakazi kule China lazima utawalipa pesa nyingi sana, na au wafanyakazi kutoka hilo bara la Asia utawalipa pesa nyingi. Kwa hiyo wanachokitafuta wapi wanaweza wakazalisha sana, lakini kwa mishahara midogo, kuwalipa watu mishahara midogo sana. Ndio maana unaona Afrika wanakuja, na wakija Afrika wanakuja huku kuanza mpaka wanasumbua sasa vijana wetu hawa, ambao hawa vijana wakiajiriwa kwenye haya mashirika ya Kichina, unaona serikali nyingi za Afrika mpaka zinabidi ziende ziingilie kwa sababu ya kile kitu ambacho wanawafanyia hawa ndugu zetu. Kwa hiyo hilo ni upande wa China kama China. Lakini niende Marekani. Marekani wanataka nini hasa kwa Afrika? Jambo la kwanza ni kama China, upatikanaji wa rasilimali ambazo ni mafuta, madini na rasilimali zingine. Tunapoongelea rasilimali zingine, unatakiwa ujue kuna vitu vingi tu ambavyo wanavibeba hapa. Unaweza kukuta wanabeba magogo wanayapeleka kule kwao, wanabeba mazao wanayapeleka kule kwao. Kwa hiyo ni hivyo, lakini hasa kikubwa ni mafuta, upatikanaji wa mafuta, lakini pia na kwa upatikanaji wa madini pamoja na rasilimali zingine. Lakini kitu cha pili ni kama China vile vile, political support, yani msaada wa kisiasa. Msaada wa kisiasa kivipi? Kwa sababu huku wakishakuwa na ile unaona hizi nchi za Afrika hazitaki kujitenga kama kisiwa. Nafikiri ni kauli ambazo tumekuwa tukizisikia hata kwa viongozi wa Afrika wakiwa wanaongea kwamba hatutaki kujitenga kama kisiwa, tunahitaji ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo hawa ile kwao inawapa nini nzuri sana, yaani inawapa clue nzuri, kwa sababu ya viongozi wetu Afrika, wao ndio wameanza kuongea kuwa hatutaki kufanya nini, kujitenga kama kisiwa. Kwa hiyo hili ndo swala hasa ambalo wao kama wao wa Marekani ni political support. Wanachokitafuta ni ule msaada wa kisiasa au ule ushirikiano au ile diplomasia ya kuweza kushirikiana. Hicho ni jambo lingine, lakini hiyo yote nafikiri unatakiwa ujue kuwa mnufaika hapa sio Afrika. Mnufaika ni wao ndio wanaonufaika. Kitu cha tatu ni kitu ambacho pia Marekani wanakitaka Afrika, ambacho Wachina pia hawana, lakini Wachina na wao tayari wameanza kukifanyia kazi, labda baada ya miaka 10 kitakuja kufanyika. Kitu wanachokitaka wa Marekani ni kupata uhalali wa mahakama za Afrika kwa vyombo vya kijeshi vya Kimarekani. Hilo ni jambo la kwanza kwenye hii pointi ya tatu, hiyo ni A. Lakini B yake, kitu wanachokitaka, wanataka wapate uhalali wa kurusha midege yao ya kijeshi kwenye anga la Afrika bila kubugudhiwa. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia wanachotaka, wanataka access ya hizi airports za Afrika, hivi viwanja vya ndege vya Afrika kwa ajili ya shughuli zao za kijeshi, ili wakiweza yani kama wana function mahali au wana mission mahali, waweze kupewa support, waweze kupewa hiyo, yani waweze kufanyaje niseme, yani waweze hizo ndege zao ziweze kutua hapa kwenye hivi viwanja vyetu vya ndege, na zikiweza kutua hapo ili waendelee na function zao. Kwa hiyo hiyo ni reason tena nyingine inayowafanya Wamarekani na wao kutaka kuja kuitaka Afrika kwa ajili ya maslahi yao. Lakini kitu kingine unatakiwa uelewe hapa, niliposema Mchina naye ndo ameanza kuadapt hii mbinu. Angalia kama nchi ya Djibouti. Nchi ya Djibouti Mchina ameweka vituo kule, ameweka kule vituo vya kijeshi vya jeshi la China kwenye nchi ya Djibouti, hata South Africa pia. Lakini nchi ya Djibouti ina kambi 13 za Mchina. Djibouti iko Afrika. Ukiangalia Ethiopia ndio ambayo katika historia tunayoisoma haijawahi kutawaliwa. Ethiopia kama Ethiopia haijawahi kutawaliwa. Lakini anapokuja Mchina, angalia sasa hivi Ethiopia ndio imekuwa lango la kumfungulia njia Mchina aweze kuingia Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni nini hasa ninachojaribu kukuambia, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel au Mwafrika mwenzangu. Kwa hiyo pale Djibouti kuna kambi 13 za Wachina.
Kwa nini wanazileta Afrika? Wanazileta Afrika kwa ajili ya kulinda maslahi yao wao kama Wachina. Ndio maana sasa ni muhimu sana tukaweza kuyajua haya mambo, na hasa kuwaomba viongozi wetu wa Afrika waweze kuwa na umakini wa hali ya juu sana kwa hawa watu ambao wanakuja, ambao wanasema kuwa wanakuja kwa ajili ya kuwekeza. Juzi juzi hapa nilikuwa nakuambia kuhusiana na deni la Mchina ambalo halilipiki Zambia. Huyu rais mpya, rais mteule mpya alipoingia baada ya Edgar Lungu kutoka pale, amekuta yani alikuwa anahutubia siku hiyo mpaka wananchi wa Zambia wakawa wanalia. Yani amekuta deni ni tofauti na vile ambavyo alikuwa akidhani. Yani kama liko mara mbili, alafu madeni yao ni madeni ya siri, yani hayatakiwi yawekwe wazi. Yani hutakiwi uweke wazi kwamba hao Wachina wao deni lao liko kiasi gani. Okay, Kenya, ulisikia juzi hapa walikuwa wanasema rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alikuwa anaomba IMF iweze kumsaidia kwa ajili ya deni ambalo walikuwa wamekopeshwa na Mchina kwa ajili ya kujenga hii reli ya kisasa. Lakini lile deni deadline ilikuwa ni 2023, na Mchina alionekana kabisa kwamba hili deni lisipolipwa nitachukua bandari ya wapi? Bandari ya Mombasa. Kwa hiyo ndio maana kuna zile taarifa zilizokuwa zinatoka kuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anaandika barua, anawaandikia IMF waweze kumpa pesa ili aweze kulipa kule, kwa sababu sasa unajua tofauti ya Mchina na wazungu, wakikukopesha wazungu ni riba tu inaendelea kupanda, lakini Mchina ndugu yangu utalipa mpaka senti ya mwisho kabisa ambayo unatakiwa kuilipa. Kwa hiyo hiyo iko pia namna hiyo kwa pale Kenya. Nilikuwa nashangaa kitu kimoja hata kipindi fulani nikifanya hapa, Tundu Lissu alikuwa anaongea kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alikataliwa na kupiga picha na Rais Joe Biden. Sasa mpaka nikawa nashangaa alikuwa na shida gani kwani yeye rais wetu alikuwa na shida gani ya kupiga picha na Joe Biden? Yaani alikuwa anataka nini? Wanaopiga picha, wanaoenda kujikomba kupiga picha wanaomba. Na katika kuomba huko ni kwa sababu ni kama hivi sasa ukiangalia hata hapo Kenya kwa wenzetu hapa unaona deni ambalo Mchina analo. Ndio maana unaona inabidi hawa mpaka viongozi waende kule wakae na wale viongozi wa kule Marekani kuwaomba msaada ili wafanyeje, ili waweze kulipa lile deni kwa nani? Kwa Mchina, alafu waendelee na mambo yao. Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo imekuwa hivyo. Na nilikuwa namsikiliza PLO Lumumba, huyu profesa wa Kenya alikuwa anaongea sema miaka 10 ijayo mbeleni Afrika itakuwa tena imeingia kwenye utumwa tena. Na huu utumwa sio utumwa kutoka kwa mtu mwingine. Ndio hivi sasa kama Mchina namna alivyokuja, amekuja na mikakati ambayo ni mikakati mibaya sana sana kwa bara la Afrika. Kwa hiyo ndugu yangu, tuendelee kuwa wazalendo na tuendelee kuiombea Afrika. Afrika inaumwa, Afrika iko taabani. Mchina anaipiga, Marekani anaipiga, nchi za Ulaya zinapiga, huku Waisraeli wanapiga, wa Canada wanapiga, sijui watu gani, yani watu wote ni keki. Hii Afrika ni keki iko mezani ambayo inang'ang'aniwa na kugombaniwa na kila mtu. Kwa hiyo hivyo ndivyo, na haya mambo tunaongea ili uweze kuyaelewa. Tunapeana elimu. Mwisho wa siku tutajikuta miaka 10 Afrika yote imeingia kwenye nini? Imeingia kwenye utumwa tena mwingine. Ndio maana wanasema miaka ijayo mbeleni, miaka labda kama miaka 20 mbeleni, nusu ya Afrika itakuwa inaongea Mandarini. Mandarini ni lugha ya Kichina. Kwa nini? Kwa sababu mpaka huku wameanza kuwafundisha watu Kichina. Kwa nini? Kwa sababu ya utumwa ambao sasa ndio hawa Wachina wanataka kuja nao. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini hapa tunapeana elimu, tunapeana maarifa. Ningetoa wito tu kwa viongozi wetu wa Afrika waweze kuamka. Wachina sio watu wazuri sana, hata wazungu tu wenyewe sio watu wazuri sana. Tunataka niongee kama ni nukuu kauli ya Rais Tshisekedi, Felix Tshisekedi wa Kongo, alipokuwa kwenye Umoja wa Mataifa aliongea hii kauli akasema, Afrika hatuhitaji misaada, Afrika hatuhitaji mikopo, ila tunahitaji wahisani wa kuweza kushirikiana nao. Tunahitaji win-win situation, ifike mahali kuwa rasilimali za Afrika ziweze kuinufaisha Afrika na Waafrika waweze kunufaika na rasilimali zao. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Amina.